Niwahakikishie kitu kimoja, msiogope kwa yanayoendelea kwenye mitandao na vyombo vya habari. Kawaida inatakiwa iwe hivyo, na ikitakiwa hivyo, pale panapokuwa tunakwenda vizuri, panakuwa kana kaugumu fulani, ndiko tumekaribia kutoboa. Na mimi nataka kuhakikishia mambo yatakwenda vizuri sana na yatakaa vizuri sana, wala msiogope. Na nyie msiogope, hili ni taifa la Mungu, ni taifa la Mungu ambalo hatima ya taifa hili iko mikononi mwa Mungu mwenyewe, wala sio mikononi kwa binadamu. Na nataka kuhakikishia kazi kubwa profesa mlioifanya ya kuleta ushauri wa kisayansi, na kwa sababu hili na taifa na Mungu tunaamini sayansi inatokea kwa Mungu, nataka kuhakikishia ushauri mzuri ambayo wanasayansi wa Tanzania wameipa serikali yao unaenda kufanikiwa kwa zaidi ya 100%. Msiogope, nendeni mkachape kazi, mkachape kazi kwa nguvu zenu zote, si ndio jamani? Na haya mengine wenyewe tuachieni sisi. Sisi ni maronaldo wake, tunakwenda kufunga magoli ya ajabu na wataondoka wakiwa wamefunga sifuri na wamechoka sana na wametenguka miguu na mambo mengine, na watarudia tena kabisa kusogelea kwenye wanasayansi. Sawa jamani, niwaambie tu nendeni mkafanye kazi yenu kwa amani kabisa. Lakini niwaambie, inawezekana mnaogopa, mnadhani hali ya chanjo haiendi vizuri. Hali ya chanjo, watu kuchanja inaenda vizuri tu sana. Na mimi nimetembelea vijijini, nimekaa na wanakijiji, mnaeleweka vizuri sana na Watanzania. Haikosekani penye shida, haikosekani wengine wenye matatizo, na ndio kazi. Hakuna chanjo duniani, na profesa utaniambia shahidi, we ni mwalimu wangu, ulinifundisha mimi na Dr. Bishanga, haijawahi kutokea chanjo ambayo haijapata upinzani, si ndio jamani? La hata dawa ya kawaida, na tumezoea profesa, si kuna hata wagonjwa tu wengine wa kawaida wanaokuja hospitali, si kuna wanaokataa dawa, lakini kazi yetu madaktari ni kuhakikisha mgonjwa hata kama hataki dawa mpaka ale dawa na mwisho wa siku anapona. Huyo imekaaje hiyo? Kwa hiyo kimsingi hali mimi bado naiona ni nzuri, kasi yetu ni nzuri. Tunajua katika kanda zetu tuna kanda mbalimbali, kanda ya kaskazini, kanda ya kati, kanda ya kusini juu, kanda ya kusini. Ni kanda moja tu ndio ina tatizo, na hiyo kanda itaenda kushughulikiwa vizuri sana. Sawa jamani, eh? Kupitia maelekezo kutokea kwa wenzetu wa TAMISEMI, tutaenda kuwaeleza hela zinapatikanaje kwa ajili ya kuhakikisha mnatoka na wakuu wa mikoa, mnatoka na waganga, mnatoka na wakuu wa wilaya kwenda kuhakikisha mnaenda kule vijijini na kuwaita viongozi wa vijiji na kuwaita wanakijiji kuhakikisha mnahamasisha uviko. Wangapi wananielewa? Wale maraimu, mko maraimu hapa? Kwa hiyo message, take home message ni kwamba mnaenda kukumbuka kwamba tutawaambia mtoe wapi hela na mtafanya nini ili muweze kutoka na wakuu wa wilaya pamoja na waganga na wakuu wa mikoa, mikutano ya vijiji ikaitishwe, mikutano ya kata ikaitishwe, mkahamasishe wananchi kuchanjwa. Hiyo inaeleweka jamani? Hiyo imeeleweka eh? Kwa hiyo hiyo ni moja. Kwa hiyo ukikaa hapo mwambie araimu wako, mwambie madiwemu wenu wakae alert kwa ajili ya kufanya hilo. Lakini nyingine ambayo ningependa kusema ni kuwaomba. Hilo ni ombi gumu, lakini wangapi watanikubalia hata kama ni ombi gumu? Hebu wangapi watanikubalia? Hebu punga namna hiyo ombi gumu na nataka kutoa. Mbona wengi hawajanyoosha? Hebu wangapi wananikubalia ombi gumu? Ombi gumu. Naombeni tu niongee kwa hili ombi gumu. Semina yetu ilikuwa iwe ni ya siku 5. Ninataka kuwaomba iwe ya siku 2, na niwaombe wadau, fedha hizo ambazo zilikuwa zitumike kwa hizi siku 3 Niwaombe tuzielekeze kuwawezesha kwa kushirikiana na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, kwa kushirikiana na Katibu Mkuu Wizara ya Afya na uongozi wa TAMISEMI na wengine, tushauriane na Wizara ya Habari, tushirikishane namna nzuri fedha ambazo tutaokoa, muangalie mkajadili kama itawezekana, mtakachokibakiza tuelekezane kuwasaidia hao watumishi wanaotusaidia elimu kwa afya kwa umma, ili sasa waende wawafikie watu chini zaidi kwa kutumia hizi hizi resources. Hiyo ni ngumu kidogo, lakini naombeni mtuelewe. Tuko pamoja jamani, eh? Tumeona makongamano mengi, tufike mahali tuseme makongamano yanatosha, twendeni kwa jamii sasa, tuwapelekee jamii ujumbe. Ukienda kule mchungaji kwenye kanisa la wachungaji, kwenye kwa baba waskofu na wengine, tunaenda kule kuwafikia waumini. Sasa ni wakati wa sisi kwenda kwa waumini. Ni lazima tutafakari, wakati mambo ya uongo yanawafikia watu kwa kasi, ni namna gani tutaongeza spidi ya kufikishia watu meseji za ukweli kwa kasi. Hatuwezi kujua hivyo kwa sisi madaktari kujifungia wenyewe na manesi. Hatuwezi kufanya hivyo kwa maafisa afya wa famasia, sisi watu wa Wizara ya Afya, sisi wenyewe kwa kufanya hivyo. Hatuwezi kufanya hivyo kwa walimu wenyewe kujifungia. Kuna watu waliosoma tasnia ya kuifikia jamii, tuwatumie ili watusaidie kufikisha ujumbe kwa jamii. Ni lazima tuanze kufanya kazi kama timu. Na akasema kazi kubwa ya kupambana ni wizara kufanya kazi moja kama unity. Hilo sasa mimi nafikiri nikaseme kwa mara ya mwisho. Kwa mara ya mwisho tukafanye kazi. Tuna viongozi wetu wa dini. Tulipanga tukiwa Dodoma, katibu mkuu, tukiwa Dar es Salaam juzi, isiishe wiki mbili tuwe tumeita viongozi wote wa dini. Sasa kuna ya kwetu, tutaomba viongozi wa dini watusaidie mara moja. Tunaomba baada ile tulichopanga baada ya wiki mbili, hebu tuone namna ya kuifanya iwezekane mapema, ili tukiwaita viongozi wa dini tuko nao tu wenyewe, ili tuweze kwenda kwa kasi inayowezekana. Tunataka meseji nzuri za kisayansi zinazotolewa kwenye midahalo mizuri kama hii midahalo, meseji nzuri ambazo zinatolewa na wataalamu wetu za kutoa elimu. Tunataka hizo meseji zitoke Dar es Salaam, zitoke Dodoma, zipelekwe mikoani. Meseji hizo hizo bila kubadilisha ziende mawilayani, ziende kwenye maredio ya kule vijijini, hata zile redio zinazoongea Kisukuma, zinazoongea Kimasai, zinazoongea kabila lolote, kila mtu afikishiwe ujumbe kwa lugha anayoielewa. Na vile ziende kwenye redio za dini. Makanisa yetu, misikiti yetu ina redio, ina vyombo vyake vya habari. Taarifa inayohusu chanjo yetu tunachotaka kukifikisha ikiwafikia waumini wa kanisa la Katoliki, ikiwafikia waumini wa Lutheran kupitia redio yao wenyewe ya imani yao wenyewe, na ujumbe ukapitishiwa kwenye hizo redio zao, wataamini zaidi kuliko ikapitia tu kwenye mambo mengine, na watumishi wao wakiwasaidia itakuwa hivyo. Sasa hapo ndipo tunaposema tunahitaji tuje serikali pamoja, lakini tunawaomba wadau watuelewe pamoja, tuwe kitu kimoja, tufadhili hii movement, tuende pamoja, na tuwaombe wasanii wetu, tuwaombe watu wetu maarufu watusaidie tufikie ili salama. Naeleweka jamani kwenye eneo hilo eh? Naeleweka eh? Mara emuo mna namna mnavyo operate siku zote kupeleka na wakuu wa mikoa kupeleka message za afya. Message za afya mnafanya supervision za kawaida mkishirikiana na wakuu wa mikoa. Supervision hiyo hiyo ambayo mmekuwa mkiendaga na wakuu wa mikoa siku zote, watumieni wakuu wa mikoa kwa sababu ndio mtapata watu. Mnaenda nao kwa kutumia normal routine tu ya supervision za kawaida. Wao wanaita watu na wakuu wa wilaya, mnashuka kule chini, mkuu wa mkoa anaeleza ya kwake ya maendeleo, na nyie mnapiga ya kwenu kutumia hiyo hiyo fursa ya mambo ya afya na kuelimisha chanjo. Na hiyo hiyo event ambayo mkuu wa mkoa anaenda kwenye wilaya A, kwenye kijiji A, anapokwenda hiyo hiyo event ndio mnatumia kuhakikisha watu wetu wanachanjwa na Kuelewa meseji na kujibu maswali yao yanayohusu chanjo, wasiwasi wao na elimu ambayo hawana mkaifikisha.